Mungu wetu litasimama imara. Aliruhusu vichache viwe vitakatifu miongoni mwao ni ndoa. Agizo la Mungu leo hii yatimia. Ninaimba ni pando alilolipanda Mungu, katu pando halitang'olewa. Aliloidhinisha Mungu wetu litasimama imara. Aliruhusu vichache viwe vitakatifu miongoni mwao ni ndoa. Agizo la Mungu leo hii yatimia. Tumejaliwa neema sufufu kushuhudia dhihirisho la upendo huu. Vifijo vimeanikizwa angani, furaha ya kibingu. Apataye mke apate kitu chema, vile vile apataye mume wake. Maombi, upendo, maelewano ziwe nguzo katika ndoa. Mungu awe nanyi daima, muwe wa kupigiwa mfano. Tumejaliwa neema sufufu kushuhudia dhihirisho la upendo huu. Vifijo vimeanikizwa angani, furaha ya kibingu. Apataye mke apata kitu chema, vile vile apataye mume wake. Maombi, upendo, maelewano ziwe nguzo katika ndoa. Mungu awe nanyi daima, muwe wa kupigiwa mfano.
Mpenzi wangu mimi nakuenzi, upendo wako wanituliza moyo, shingo kama mnara wa Daudi.
Hali gani mpenzi mtazamaji, leo hii nipo katika harusi ya Bwana Eliud pamoja na mke wake hapa ambaye amefunga ndoa siku hii ya leo. Nilikuwa naomba kwanza wao kama wao wajitambulishe ili uweze kuwafahamu mpenzi mtazamaji, ambapo imekuwa ni siku ya muhimu sana na siku yenye neema, furaha na amani. Bwana, naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Eliud Emmanuel Ifande. Nina furaha sana kwa kuwa nimefunga ndoa siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 11 2022. Napenda kufurahi, lakini pia naendelea kuwashukuru wale wote walioniunga mkono kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii ya sherehe.
Nikirudi kwa upande wa pili, naomba naye pia ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Rispar Sadiki Mbwambo. Nina furaha kubwa na ninapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ametusaidia, ametufikisha katika kipindi hiki. Tumefunga ndoa, ni jambo kubwa na ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Wote kwa pamoja, nikianzia na upande wangu wa kushoto ambapo ndio baba wa familia au mume. Una kipi unachomwahidi mke wako?
Na mwahidi mke wangu kumpenda kama tulivyoahidi kanisani kwamba nitampenda katika shida na raha, hivyo hata siku ya leo nitazidi kumpenda kadri tunavyoishi katika maisha hii ya duniani.
Na kwa upande wa pili ambao ni upande wa kushoto kwangu kwa mke wa Bwana Eliud, una kipi unachomwahidi mume wako?
Kitu cha kumwahidi mume wangu ni kwamba nitaendelea kumpenda, kumtunza na kumjali pamoja na kumheshimu ili familia yetu iweze kuwa nzuri ya kumpenda Mungu na familia ambayo itakuwa na amani.
Asante sana. Wanasema hayawi mwisho amekuwa. Nimekutana hapa na best man wa bwana harusi ambaye ningependa jitambulishe yeye kama yeye majina yake.
Naitwa Dominic Samson Mgala.
Bwana Dominic, una kipi cha kumshauri bwana harusi?
Mimi kwanza nimefurahi kwa rafiki yangu kuchukua hatua muhimu kama hii aliyofanya leo, lakini namshauri katika maisha ya ndoa, kama ni agano, kama alivyokubali kufanya agano, basi amtegemee Mungu katika safari ya ndoa na Mungu atamsaidia kutimiza Yale ambayo amekubali mbele ya kanisa na mbele za Mungu katika maisha yake.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana kwa ushirikiano wako na Mungu akubariki. Sherehe yoyote na katika harusi yoyote huwa kuna watu muhimu na kuna watu ambao ni wa msingi sana. Nilikuwa naomba nimekutana na ndugu wa karibu wa bwana harusi. Nilikuwa naomba jitambulishe na aweze kueleza utakamuuliza. Jina lako sio unaitwa nani?
Naitwa Huruma Gerald Myamba, ni mwakilishi wa upande wa mke wa bwana harusi.
Okay, ni mwakilishi wa nani?
Wa mke wake bwana harusi.
Okay, nimekuelewa. Una kipi cha kumshauri bibi harusi?
Ampende mume wake, amtii, amheshimu, amlinde kwa maombi.
Asante sana.
Aliruhusu vichache viwe vitakatifu miongoni mwao ni ndoa. Agizo la Mungu leo hii yatimia. Nina imani pando alilolipanda Mungu katu pando halitang'olewa. Aliloidhinisha Mungu wetu litasimama imara. Aliruhusu vichache viwe vitakatifu miongoni mwao ni ndoa. Agizo la Mungu leo hii yatimia. Tumejaliwa neema sufufu kushuhudia dhihirisho la upendo huu. Vifijo vimeanikizwa angani, furaha ya kibingu. Apataye mke apate kitu chema, vile vile apataye mume wake. Maombi, upendo, maelewano ziwe nguzo katika ndoa. Mungu awe nanyi daima, muwe wa kupigiwa mfano. Tumejaliwa neema sufufu kushuhudia dhihirisho la upendo huu. Vifijo vimeanikizwa angani, furaha ya kibingu. Apataye mke apate kitu chema, vile vile apataye mume wake. Maombi, upendo, maelewano ziwe nguzo katika ndoa. Mungu awe nanyi daima, muwe wa kupigiwa mfano.
Mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami Shalali Nchembi katika harusi hii ambayo imefanyika leo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2022. Endelea au ungana nami katika mtiririko mzima wa harusi hii ambayo imefanyika leo katika kanisa la Wasabato mjini Igunga. Asante.
Mpenzi wangu mimi nakuenzi, upendo wako wanituliza moyo. Shingo.